Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Balozi wa Ireland, Hodan, naona alikuwepo, ametoka kidogo, lakini natambua alikuwepo. Wawakilishi na viongozi, waanzilishi na viongozi wa Women Fund Tanzania, wana Beijing, mliokuwa Beijing, heshima yenu, vijana wa New Generation. Kwanza ninapata kigugumizi, sijui nifanyeje. Nina wasiwasi, ninaogopa, lakini nadhani ninavyoendelea nitakaa sawa. Ndugu zangu, mimi hii shughuli sikuwa naifahamu, ilikuwa ni surprise, na kwamba kutakuwa na sherehe, na ndiyo maana nimebabaika ya kwamba nimekaa hapa, mawazo yanayopita kichwani yananipeleka mbali, yamenipeleka mpaka kama wapo tuliokutana chini ya mwembe pale kwenye ni Udasa, ni nini? Ni Udasa. Nani alikuwepo? Aha. Wakati tu nimeteuliwa, nimerudi nyumbani nikatafuta wapi nani atanipa nguvu. Wakina mama nadhani TGNP na wale wa chuo kikuu wote walikuwa TGNP wale. Tukakutana pale chini ya mwembe pale, tukanywa vibia na visoda na nini, wakanipa moyo wa jinsi nitakavyoweza kwenda. Siku ya leo ikanirudisha nyuma tena mpaka niliporipoti Umoja wa Mataifa, ikanirudisha nyuma, nikaona harakati zote na nilivyosafiri dunia nzima. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu, ameumba dunia, nimeiona kwa macho yangu. Nimeenda Ulaya, nimeenda Asia, nimeenda Latin America, nimetembea Afrika, nimetembea Uarabuni. Hakuna sehemu ambayo sikukanyaga. Nimekutana na viongozi, kwa sababu ilifika mahali nikawa jeuri. Kazi ngumu kama ile lazima uwe jeuri, uwe na ngozi, wanasema ngozi ngumu. Nikasema ajenda hii ya wanawake nikiiletea mchezo, nikawa ombaomba, nikaonekana kama nazungumzia wakina mama wanyonge, wakapitwa hata na mkutano wa Rio uliokuwa unazungumzia miti na misitu, mkutano wa environment. Nitakuwa nimekiuka haki za wanawake. Kwa hiyo nilifika mahali nikasema hakuna chini ya msaidizi wa rais kukutana na mimi ninapoingia kwenye nchi. Jeuri hiyo ikanisaidia kukutana na viongozi wa dunia. Nikakutana na Castro wa Cuba, nataja tu majina machache. Nikakutana na Pope Paul wa pili, ambao Ajenda ya utoaji mimba niliona itanisakama na mzazi wa mpango. Nikasema lazima nikutane na watu wale ambao wanaonekana ndio wameshika hatamu. Kwa hiyo nimekutana na marais, nimekutana na mawaziri wakuu. Nikasema ajenda ya mwanamke sio ajenda ya katibu kata katika kutafuta makubaliano, ni ajenda ya juu kabisa. Na nikianza kuupepeta huku chini chini, alafu nikasema nimeweza, tutakapofika kwenye maamuzi tutapata matatizo. Siku ya leo imenikumbusha pia, nimerudi nyuma nikaona, aha, sasa tulipataje tamko la pamoja? Hapo ndipo nilipata akili ya kusema mimi wale wazito nitakutana nao huko kuwazungumza, kusema hii ndiyo ajenda, lakini huko chini lazima tuanzie chini kabisa. Na maandalizi ya Beijing yalianzia chini. Kila nchi walijiwekea utaratibu, tukakusanya mawazo katika ngazi za wilaya, ngazi za taifa, mpaka tukafika ngazi za mabara. Kwa hiyo tulipokwenda Beijing tulikuwa tumeshapata taarifa zote hizo, na ndizo zilizotuwezesha kufikia kwamba hatuwezi kuzungumzia kila kitu. Lazima tutafute maeneo ambayo tutasema hapa ndipo tutaweka nguvu yetu, na maeneo hayo tukafikia yakawa 12. Sasa kabla sijaenda mbali, kwanza naomba niwashukuru nyie wote mliomo humu. Mimi nawajua wote. Penza uko wapi? Penzi uko wapi? Yule pale. Haya, Debora Mwenda, Eda Sanga, Mary Rusimbi, Ruthi Mera, mimi holi huyu kuna janja janja yule pale nani, Ave Maria. Wapo wengi, naweza kutaja holi zima bila kupepesa macho, kwa sababu tumekuwa wote pamoja. Na ninataka leo niwapunguzie uzito wa kuniona mimi. Mimi ni mfupi, mimi ni mweusi. Nataka mwanze kuona walionifanya nikapaa. Ni nyie wote mliomo humu kwa njia moja au nyingine. Anayekataa aseme hapana. Hamna. Wote kwa njia moja na waangalia kabisa rohoni mwenu. Kama kuna aliyenikwaza yuko humu, kama aliyenipaza yuko humu. Tulifanya kazi vizuri kwa pamoja wote, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo hiyo inanipa nguvu kidogo ya kwamba sikuwa peke yangu, tulifanya kazi pamoja. Nikija huku nikipata nafasi nikipumua, nikaja huku tunakutana. Wengine wameshaenda mbele ya haki, wengine wamechoka hawatembei, lakini wote nilikuwa nikija tunakutana kwa njia moja au nyingine. Na hata nilipokuwa Beijing tulikutana. Nilijua kinachoendelea kwenye timu ya Tanzania wakati wote. Kwa hiyo mlinipa moyo, naomba niwashukuru, nitumie nafasi hii kuwashukuru wote Kwa kunipa moyo na kwa kuninyanyua mkanirefusha. Kwa hiyo naomba mjipigie makofi. Na kwa kizazi kipya, nyinyi nataka niseme mna bahati. Wenzenu wametangulia kusafisha njia. Nilimwona baba tunatoka shambani, yeye anapandisha kwenda sokoni kupiga stori. Sasa nimechoka na mzigo wa kuni, maji nimebeba kwenye kidumu hivi. Sasa namuuliza mama, mbona baba anaondoka, anaenda wapi? Akasema naenda kuzungumza na wenzake kule sokoni, ngoja akapoteze poteze muda ili sisi tuwahi kupika tukamuite. Nikasema angalau si angesaidia hata kuwasha moto. Sasa yeye anaondoka hata hatusaidii kuwasha moto. Nilifinywa nikanyamaza. Lakini maswali haya niliendelea nayo katika maisha yangu, katika akili yangu. Wakati Mwalimu Nyerere amekuja mwaka 55, nilikuwa mdogo, anakuja kutangaza TANU. Nyie hamjui hata TANU ni kitu gani, mkasome. Kihelehele, nikatoroka, nikaingia kwenye lori lililokuwa linachukua wajumbe kwenda huko walikokuwa wamempangia mwalimu kuhutubia. Mnaona hicho kihelehele? Nikamuona mwalimu, lakini nikarudi kwa hofu, akisema wazungu waondoke, watu wachie nchi yetu tujitawale. Mimi naogopa. Tulikuwa tunakaa karibu na jini ambayo mkuu wake alikuwa ni mzungu anaitwa White. White alikuwa na mbwa wakali. Nikasema mama yangu, White akisikia atafungulia yale mambwa. Nimerudi nyumbani na huo uoga, lakini nimesikia maneno ya uhuru. Nimefika nyumbani, mama anauliza, ehe, nimekutafuta hapa nyumbani hatuna kuni, ulikuwa wapi? Hapa nyumbani maji yamekwisha, asubuhi ulichota ndoo moja tu ukakimbia. Sijajibu, makofi makofi, nikafunga mdomo kwa sana baba angesikia. Hakujua nilipotoroka na yeye alikuwa kwenye lori hilo, mimi nilijificha. Mama kanizaba vibao hapo, nikanyamaza. Nilimsimulia baba siku niliyokuwa waziri. Kamwambia baba, nilikuwepo wakati Nyerere amekuja Ukerewe. Asema mwongo, mwongo mkubwa wewe, ulikuwa mtoto mdogo. Ndio nikampa story, kwa sababu nilijua hapo sipigwi. Sasa nachotaka kukisema siku ya leo imenifanya mengine siwezi kuyasema yote, imenirudisha nyuma mpaka nikafika mahali nikasema mengine niyaache, nitayafanyia kazi siku nyingine. Lakini nataka niseme mgeni wetu maalum, naibu waziri, alipozungumza ukumbi wote ulikuwa kimya. Alitugusa mahali pengi. Kama mtoto wetu tulijisikia tumelea mpaka kijana wetu ni naibu waziri. Mgeni wetu, naomba nikwambie, nitawaomba akina mama hawa, unaenda kugombea, wakubariki tena, uende na baraka zao, lakini uende na homework. Kaa chini, uende na homework. Nenda kwanza katizame, ukokotoe, Fedha zenu zinavyotoka zimeelekea wapi? Unaweza ukaniambia mama, zimejenga hospitali. Nakubali, mimi nimeenda zaidi ya hapo. Aliyejenga hospitali nani? Contract alipewa nani? Kwa hiyo hizo hela zimehama zikarundikwa mikononi mwa contract. Ni mwanaume ni mwanamke? Kwa hiyo sisi tumelima, tumeuza kahawa, tumeuza nini, bajeti imekusanywa, pesa zimeingia kwenye miradi, miradi mikubwa, lakini pesa hizo zimekwenda zinatambaa mpaka zikatua kwenye mikono ya wanaume. Na naomba uende ukakokotoe. Na kwanza ni pongezi kwa serikali yetu kujenga ile reli. Jamani, mmeshapanda ile treni? Wazee wenzangu wa Tabora Girls tulipanda tunaimba, yani tumejisikia. Natamani na hili tungeenda tukabeba mabehewa yale tukakaa tuka celebrate miaka 30. Sasa nilipokuwa nikaenda nikatizama mji wa Dodoma. Nilipofika Dodoma, tulipopeleka mji mkuu, mji mpya umejengwa magorofa, ni pazuri. Nikachukua hela zote zile nilikokotoa bila kujua idadi. Nikachukua mkokotoo wa pesa zilizojenga yale majengo, yametoka kwenye kodi ya wanawake, mazao ya wanawake wakulima. Nikatizama na treni tuliyopanda tukafurahi. Mazao, pesa zile ni zile kodi, hazitoki kwingine, kwa wanawake, mikononi mwa wanawake, zimeingia kwenye mfuko wako wa hazina. Lakini baada ya kuziweka kwenye bajeti, hizi pesa zimeenda taratibu, makontrakta wa kila aina, wa kutoka Uchina, wa kutoka wapi, zimeishia huko. Wanawake wangapi wamezipata ile bajeti ya mwendo kasi, ile bajeti ya kujenga yale magorofa, ngapi zimeenda huko? Mimi nakupa hiyo homework. Chukua na bajeti ya kilimo. Umetusifu sana tunavolima. Sasa nenda hatua kwa hatua ukokotoe zile pesa. Semina wameenda wanawake wangapi? Gharama za uendeshaji miradi hii ni ngapi zimeenda kwa wanawake? Kokotoa kabisa mpaka na wataalamu waliomo ni wangapi wa kike walioendesha miradi hii ya kilimo. Tunazungumzia kuongeza thamani ya mazao. Ni pesa kiasi gani zinakwenda kumfanya huyu anayelima pamba ashiriki katika kuongeza mazao? Ni pesa kiasi gani zinamwendea mama anayelima mpunga aweze yeye katika kikundi chake kuongeza ile thamani? Kwa hiyo pesa tutaziona zinaruka, mazao yetu yanabebwa ya kina mama, yanapelekwa kwa watu wanaoitwa wanaongeza thamani. Sisi tuko pale tunaangalia, na pamba inachukuliwa inafanywa hivyo. Sisi kazi yetu kununua kanga kwa ajili ya sare. Sasa hapo nimekupa tu homework kidogo tu, ukitaka uje tukokotoe zaidi. Nilipokwenda juzi Marekani kuchambua tumefika wapi kutumia UN, mkutano ule wa Commission on Status of Women, tumekutana mataifa mengi.
Tumerudi na mmeyaona aliyoyaeleza Mama Hodan wa UN Women, na nadhani lazima tupate ili tusambaziane, tujue tulichokiona wakati tumefanya evaluation. Na mimi nilichokiona huko ambacho kuliko nirudi tena kwenye kusoma azimio la Beijing, niseme tu kwa kifupi nilichokiona kwa Tanzania, tumeweza mengi. Tumeweza mengi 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 sana. Wakati mwingine mpaka watu tunasahau. Hawa hawawezi kukumbuka. Hawawezi kukumbuka ya kwamba mimi nilipoanza kazi sheria ilikuwepo, ukijifungua mtoto umeolewa hivyo, ukijifungua mtoto, nadhani bado ipo, na usikae miaka, bahati mbaya ukazaa mwingine kabla ya kutimiza miaka miwili mitatu, hupewi maternity leave. Sasa hupewi maternity leave, mimba nipate mimi, nibebe mimi, alafu na ikanipata mimi, yakanipata mtoto wa kwanza na wa pili wamefululizana. Unajua ungali bado na shamra shamra. Unajifungua mtoto wa kwanza hujakaa vizuri na mimba nyingine. Nikawa nimejifungua mfululizo kabla ya miaka 3. Nilinyimwa nilinyimwa maternity leave. Kwa hiyo nilipokuja kwenye pension nimekatwa miezi 3 ambayo nilijifungua huyo mtoto wa pili. Nyie hamjui hayo, hamjayapata. Lakini hawajui pia nilikuwa tukienda likizo mimi nahesabiwa kwenye gharama za mume, ingawaje na mimi ni ofisa. Kwa hiyo sipewi likizo. Akishajua mume wangu amechukua likizo amelipwa, basi mimi wananihesabia huko. Nyie hamyajui hayo. Sasa ndugu zangu, ndio maana tunasema moto huu hauzimwi mpaka haya yote tuyaondoe. Lakini nilipotoka na juzi New York, nimesema kwa Tanzania hii ni fursa. Sasa nawaomba, hapa kuna wataalamu wengi, tutumie nafasi. Naomba Women Fund mtusaidie, tukae kidogo, tuwahi. Kuna kitu cha kuwahi, tunapaswa kuwahi dira, tuisome wenyewe kama wanaharakati dira inayotengenezwa hiyo, tusiamini mtu, tukaisome. Kama mnatuita tena tuje tupitie. Je, haya ya platform yamo ya kutosha? Je, hii tuliyokubaliana tena baada ya kufanya evaluation juzi yamo? Tukichelewa hapo ni miaka 25. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo dira ile ni lazima tuhakikishe ina mambo yetu. Lakini kuna jingine, kila mtu kwenye chama chake huwa tuna ilani za uchaguzi, au hamjui hilo? Sasa ilani ya uchaguzi kwa mfano, sasa hivi kila ukisikia CCM inasema tulipewa madaraka, tumefanya 1, 2, 3, 4. Mimi hiyo naitaka yawemo ili baada mwaka 2030 tuweze kusema ehe, mlifanya lini hivi, hili mmefanya nini, tuwahi ilani. Na tulishakuwa na mfano wakati fulani, nani wakina Ruth Meena mliandika ilani ya wanawake, mnayo safari hii, tuipitie vizuri hiyo, tuiunganishe na platform for action. Ingine ambayo tunapaswa kufanya, Tulisha tafsiri, sijui hiyo katabu kale nimekatafuta sikaoni. Kulikuwa na tafsiri, sio nyie akina Ruthi, ya Platform for Action ilifanyika, haikuwa mimi kwangu haikuwa nzuri sana Kiswahili chake bado. Hebu turudi turejee platform ile kwa Kiswahili, tuikamilishe vizuri, tuende vijijini. Watu vijijini wanajua platform? Wanajua ni jukwaa, lakini wanajua ukimuuliza anajua yeye ni mama Beijing, sawa, lakini kilichomo ndani ya Beijing hatujafikisha. Kwa hiyo mimi hiyo ni homework tujipe wenyewe, tufikishe katika makundi yetu, watu wasome waone. Sasa kwa sababu nimeambiwa nyamaza, sitaki kunyimwa chai, naomba nikamilishe kwa kusema, ndugu zangu, hivi mimi hapa nataka nini? Mungu amenijalia nimekamilisha miaka 30 baada ya Beijing. Mwaka huu ninafikisha miaka 80. Mwezi Septemba. Kuna jambo washabiki wangu huko kimataifa walisema tunakuja kuselebuka. Nikamwambia tuna uchaguzi, sitaki bala. Mwezi Septemba watu wako kwenye kampeni na Mama Mongella ana sherehe kama hii. Hivi tungeifanya siku za uchaguzi tungeeleweka? Watu wangesema tunataka kusabotage uchaguzi. Lakini nyinyi mnakuja kufanya vurugu. Wakasema hapana. Kwa hiyo hilo jambo linapikwa. Hawakukubali, wakasema mwezi Julai, siku ya mwanamke wa Kiafrika, tarehe 31 utatuona kuja kumshukuru Mungu kwa sababu nakamilisha miaka 80. Kwa hiyo maandalizi, si ajabu baadhi yenu nitawaomba wanaoandaa wawashirikishe. Itakuwa ni 31, 1, 2, 3 Agosti. Hiyo shughuli tuifanye na tuifanye vizuri, tutumie nafasi hiyo pia kupokea maazimio, na wakati huo tutakuwa nadhani wataalamu mmeandaa tafsiri ya Kiswahili nzuri ya Platform for Action, mtakuwa mumeweka na dira ya uchaguzi imeshafika kunakotakiwa, na ni ilani ya uchaguzi huko itakuwa imeshapepea na mambo mengine. Lakini mimi sasa nataka kusema hivi, kwa miaka hii 80 Mungu akinikopesha, wanasema sasa naishi kwa mkopo. Miaka iliyosemwa kwenye Biblia ni miaka 70. Kwenye Korani sikuangalia vizuri, lakini miaka 70. Kwa hiyo nimeisha kula bonus ya miaka 10. Isipokuwa Mungu wangu, kwa sababu siku zote nikimwomba hakatai, nimemwambia baba yangu alifikisha 96. Kwa nini nisisogee angalau hata 90? Wapi hapo utakuja kunibeba wewe. Nitakuwa mtu wa diaper tu. Kwa hiyo nikisogea sogea kuna mengi nataka niyaone. Moja kabisa, jembe la mkono likome. Yaani kama nitaishi hiyo miaka, nataka mwanamke ni trekta, mwanamke ni mashine, mwanamke ni hiki. Teknolojia, kutwanga kwa mkono kukome. Ndio mimi ninavyokuwa na tamaa, yaani mambo madogo lakini yanamhamisha mwanamke. Amechoka, amekunja mgongo, ameumia. Mama kaumia, bibi yangu kaumia, mimi nimeonja kidogo, nimechomoka. Lakini hilo tusipoweka nguvu kwenye teknolojia, Na waziri wa fedha, fedha zikapelekwa. Nitakupa tekniki. Sio lazima kila mwanamke apate trekta. Rudini kwenye siasa ya siasa ni kilimo. Tumeandika jinsi ya kujenga centers ambazo zinakuwa na vifaa hivyo, mama anaenda kuchukua na akishavuna atalipa. Naibu waziri, nakuomba hilo ulifanyie kazi. Lakini lingine nalotaka kuona ni kutumia teknolojia. Zinaweza kuwepo, tusitumie, na kutengeneza. Hawa waliokaa meza hii wakionyeshwa wanaweza kutengeneza, hakuna kinachowashinda. Wenzangu nyie tuwe tunawapa moyo tu na kuwapa pensheni zetu waweze kutengeneza teknolojia. Kwa hiyo kutafutwe mkakati wa kuwawezesha watoto wa kike kutengeneza teknolojia zitakazorahisisha kazi za wanawake. Ndiyo nayotamani kuyaona. Lakini kubwa, tehama, matumizi ya tehama. Mi naomba elimu ya watu wazima irudi. Tukisharudisha elimu ya watu wazima iwekwe kwenye dira. Ikisharudishwa elimu ya watu wazima, jioni tunaenda kusoma mambo ya tehama, au sivyo tutakuwa tumebaki nyuma kama wakati ule tuliokuwa hatujui kusoma A, B, C, D na tukawa na elimu ya watu wazima. Sasa tunahamia kwenye tehama, ili hiyo ndio inayofanya kazi sasa duniani. Mpaka kumekuja kitu kinaitwa artificial intelligence. Wanasema akili nini? Mnema. Eh? Akili nemba. Mnemba. Nasikia nilikuwa nahangaika kutranslate kitabu changu Kiingereza, kitoke Kiswahili na Kiingereza kwa pamoja. Mtu akanambia ingiza tu kwenye artificial intelligence itafanya. Sasa ndio nataka waje wanifundishe nione nitakavyofanya. Kuna mambo mengi ya ajabu yanayofanywa na hiyo artificial intelligence. Kwa hiyo ndio maana nimesisitiza juu ya teknolojia na tehama ili tusirudi nyuma kama tulivyorudi nyuma wakati wa kutojua kusoma na kuandika. Mimi lingine nataka kusema, hili nalisema kwa niaba ya Rais Nyerere. Hayupo, lakini kwa sababu mimi nilifanya naye kazi, nikienda huko atauliza nilikuacha duniani umefanya nini? Kama kuna jambo Mwalimu Nyerere alilisema kwa uchungu, ilikuwa ni kujitegemea. Kila siku alisema hatuna wajomba, ni lazima tujitegemee. Lakini siku hizi watu tunapenda sana kuwa ombaomba, kupiga magoti kwa mataifa mbalimbali. Kila mtu ana write up. Ndio lugha tunaijua, write up, tunapeleka, tunaomba, lakini hatufiki popote. Mimi jamani, nampigia makofi yule baba, nadhani mnamjua yule baba. Juzi katusokomeza mineno, mkome ukimwi mpate nyie, dawa ya kuwatibu nilete mimi, mkome. Nadhani mnanielewa. Mkome kupanga uzazi ni mwenyewe mjamiane bila mpango, mimi nilete mambo, mkome. Ni mambo mengi yameenda ameyasema. Mimi natumia lugha yangu, nadhani amesema mkome, mkome, mkome. Namuona Nyerere anasema niliwaambia, sivyo? Niliwaambia hatuna mjomba, tujitegemee. Akafika mahali akasema hata dhahabu msichimbe kabla mjapata wataalamu. Namsikia kwa masikio yangu na ninamuona. Leo tuko wapi? Dhahabu ipo, kila kitu kipo. Sasa wakina mama na akili zetu humu mmejaa, tunafanya nini kukomboa taifa letu kutoka katika kujitegemea, kutoka katika kutegemea? Tunalialia tu mpaka lini? Hebu tujaribu, labda wenzetu wanaume wameshindwa kufikiri. Mwanangu waziri, huenda mmeshindwa kufikiri. Labda hata elimu tuliyowapa mama zenu, tumepika vitumbua na kufanya kazi za kufagia na nini, mwende shule, labda ile elimu haikutosha. Na ninasema hivyo maksudi kwa sababu tunapokaa kikao, nenda ukitizama, afadhali leo tumechanganyika, high table yote wanakuwa ni masuti meusi. Ndio maana nawasema, kwa hiyo nyie ndio mnaopanga majority. Nenda kikao chochote, majority ni nyie. Mmekwama wapi mpaka hatujitegemei? Hilo nenda mkalikwamue. Lingine nataka niwaambie la mwisho kabisa, naahidi la mwisho. Hii sio siasa. Mimi juzi nilipokuwa New York nilikuwa natembea hivi, mimi ndio Gertrude Mongella, sio kwa sababu ya Beijing, natoka Afrika, Afrika Mashariki, Tanzania. Rais wake ni mwanamke. Mnanisikia? Rais wake ni. Kwa hiyo katika kutoa nafasi kwa njia yoyote ile, Tanzania angalau hilo la kutoa ukakasi ya kwamba mwanamke anaweza kuwa rais hatuna tena. Nadhani hilo limeisha, sio swali tena.